Mimi naitwa Hamdani Mtuli almaarufu Maisha Matamu.
Nani?
Maisha Matamu.
Maisha Matamu.
Eh.
Shabiki wa timu gani mzee wangu?
Dar es Salaam Young Africa.
Dar es Salaam Young Africans.
Eh.
Yaani mzee umekula suti kama vile kocha fulani ama agent fulani.
Maisha Matamu yani. Eh. Yaani maisha matamu. Na naipenda Yanga kwa kwenda mbele.
Hatari.
Eh, nipo na alhaji wangu huyo hapa huyo.
Bwana, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Vipi?
Unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Mustafa Abdurrahman Kipande.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Yanga, da Young Africans.
Mbona Yanga kama wengi sana, takwimu inazidi kuongezeka na nikasikia kwamba wanasema nusu ya Tanzania ni Yanga.
Timu ya watu wastaarabu ni Yanga. Yanga ukimwona mtu hayuko Yanga huyo amekosa ustaarabu. Timu yote watu wastaarabu ni Yanga na wastaarabu ndio wengi kuliko watu wabaya.
Sasa katika gazeti la Mwanaspoti tusipoteze wakati, inasema kwamba mamafia wamerudi, safu ya usajili Simba yapanguliwa, waanza na Mido Matata. Inasemekana Simba wamewapiga bao, wamemchukua Yusuf Kagoma kwenye mikono yenu, wameanza na kusajili kiungo Matata. Unafikiri Yusuf Kagoma akwenda Simba, wamewazidi wapi Simba?
Wale kawaida yao ni maneno. Yaani timu ile imetokea masokoni. Kwa hiyo ni timu ya watu wenye maneno. Kwa hiyo sisi hatufanyi maneno, sisi tunafanya vitendo. Yanga haifanyi maneno, ni vitendo. Kwa hiyo wao wanasajili kiujanja ujanja, lakini sisi tunawasubiri uwanjani tu. Tufanye mambo yetu haya.
Mzee, unasemaje hapo? Kwa hii safu mpya ya Simba hii.
Simba kwa kawaida, Simba hawana uwezo wa kumpoti mchezaji. Hawawezi kusajili mchezaji kwa sababu hawajui. Yanga ndio wanaojua wachezaji, huyu mzuri. Kwa hiyo wanafikiri Yanga wanamsajili nani? Ndio wanafanya follow up ya kumvizia yule mchezaji wa msajili baada ya kuona kwamba Yanga wana uwezo. Wao hawana uwezo kumpoint mchezaji mzuri.